Ndugu mtazamaji, ndugu mtakatifu, ndugu Mtanzania, ndugu mtu wa East Africa, these are prophecies. Katika mazingira mbalimbali, hizi ni nabii ambazo Mungu ametupa nafasi ya kuzipata kwa ajili ya kitu alichozungumza na mimi. Wakati mwingine watu wanajiuliza kwa nini unabii? Kwa sababu Mathayo 4 mstari wa 4 anasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Ni muhimu sana ukajua nguvu ya unabii kwa kila mwaka. Ni sehemu mojawapo ya mwelekeo wa maisha yako na maisha wengine wanaokuzunguka, wanaokuhusu na wasiokuhusu. Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoendea, jicho langu likikutazama. So tuna mambo mazito. Wakati mwaka huu unaanza, nilisema nitamaliza hizi nabii tangu ile ilipokuwa ilikuwa ni tarehe 1, na kabla ya tarehe 1 tulianza kusema mwaka huu Mungu anaufunua kwetu kama mwaka wa utambulisho. Wakati Mungu anamtambulisha Musa kwamba yeye ni Mungu Yehova, yeye ni Mungu Bwana, alitambulikana kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo kama Elohim, Mungu aliye juu ya enzi zote, aliye juu sana. Kila msimu Mungu anajitambulisha kwa namna fulani, na wakati huo huo adui pia anajitambulisha kwa namna fulani. Kwa mfano ukisoma katika Ufunuo 12, mbingu zinatangaza kwamba shetani anajitambulisha kama mwenye hasira kali kwa sababu ya muda alionao mchache. This is a perilous time, ni critical time ambayo tuko nayo, ambayo tunatakiwa tuweze kuzingatia mambo ambayo Mungu anayafunua na kuyaonyesha. Kumbuka, unahitaji neno la kinabii kwa namna ambayo unajua na usivyojua, bado Mungu anaongea nyakati hizi, na bado Mungu anaonyesha mambo, na anapoweka mlinzi, sisi ni walinzi tunayaona. Anasema katika Isaya 21 mstari wa 6, weka mlinzi ayaonayo hayatangaze. So tunaona Mungu anatambulisha kitu juu ya wakati ambao kanisa lake litakuwa glorious, ingawa litapita katika stage mbalimbali za mateso, lakini Mungu analitambulisha kanisa na baadhi ya watu ambao ni jeshi lake kuweza kuwavuta watu maarufu wataweza kwenda kwenye nyumba ya Mungu na kupiga magoti na kuchambua nafasi ya ukuu wa Mungu wetu nyakati hizi za mwisho. Kwa Mungu analitambulisha kanisa kama mahali pa makimbilio, sehemu ambayo watu watakimbia kutoka kila sehemu na sehemu wautafute uso wa Mungu like never before. Vitu hivi vilikuwa havionekani sana nyakati ambazo zilipita, lakini wakati huo Mungu atavionyesha kwa nguvu zaidi. Lakini pia Mungu anaonyesha vitu ambavyo vinaenda kutokea. Kuna mazingira ya kutambulisha ukuu wake kwa namna ambayo watu watakuwa wakikusanyika, makusanyiko makubwa kuliko yote, kuliko ya mpira, kuliko ya music. Makusanyiko ya watu wakimtafuta Mungu yatakuwa makubwa mno nyakati hizi kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Malaki mamilioni ya watu yatasimama pamoja wakilitia jina la Bwana nyakati za mwisho. Huo ni utambulisho wa Hagai 2. Anasema hivi ya kwamba vitu vya kutamaniwa na mataifa vitaijia nyumba hii, na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. So Let's say kwamba hizi ni nyakati ambazo Mungu anajaribu kuonyesha kwamba we are approaching the end of age. Tunaelekea nyakati ambazo mwisho wa mambo yote umekaribia. So huu ni wakati ambao tunatakiwa tuamke, iwe ni utakatifu, iwe ni kumtafuta Mungu, iwe ni kutengeneza maisha yetu, iwe ni kutubu. Mungu anaita kila mmoja atubu na kurudi kwenye mwendo. Huu sio kwa ajili ya kumtambulisha Nabii Njeni Mwasambamba kwamba ametabiri vitu hivi. No, huu ni utambulisho wa Mungu na wakati ambao Mungu anaufunua ambao tuko nao is a very critical time. Ni muda ambao ni very sensitive ulimwengu wa roho. Tunahitaji neema ya kuamka, tufufuke kiutendaji, tuamke, tusiwe katikati ya wafu wanaopotea. Kwa neno hili linakuja kukuamsha, neno hili linakuja kukuinua, neno hili linakuja kukupa hali fulani ya wewe kurejea katika msingi ambao Mungu anataka uwepo, kwa sababu Kristo yuaja haraka. So niliona utambulisho wa mambo mapya ambayo mataifa mengine yataanza kutambulika ambayo hayakuwa yameonekana katika vita, yataanza kuonekana yakipambana kwenye vita pamoja na mataifa ambayo yalikuwa yanapambana. Kuna mataifa mengine yatainuka tena kupambana na Israeli kwa ajili ya mbinu ambazo shetani anazikusudia huko Mashariki ya Kati, na vita itakuwa kali sana. Lakini kutakuwa na utambulisho aina mpya ya magonjwa ambayo ni kama ukitoa tano mwaka 2020 kulikuwa na ugonjwa 2019 ile 20 kulikuwa na ugonjwa wa ajabu ambao haukuwahi kuonekana. Ndivyo ambavyo shetani anaenda kutambulisha pia. Kuna nguvu inakuja, nilisema wale fallen angels, kuna malaika wametumwa wenye nguvu sana kuja kutambulisha magonjwa ambayo kimsingi wanataka wa depopulate population ya ulimwengu katika database yao wanatamani ipungue kwa namna yote. Ni agenda ya kuzimu katika underground world, katika ulimwengu huo wa kina Bena Elohim, ulimwengu wa kina Vata, ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa roho na viumbe wengine wa ajabu wa mashetani na wanaochanganya na wanadamu ambao wanajaribu kupanga vitu vitakavyotokea. So soon, kuanzia sasa hii January utaanza kusikia magonjwa ya ajabu yanaanza kuinuka, magonjwa ya kutisha ambayo wengine hayakuwahi kutokea, na yataanza kule ambako yalianza, yatakuja kwa nguvu Afrika, kwa sababu the main target ni nchi zetu za Afrika. Kwa ni muhimu sana ukajua, lakini Mungu anatambulisha tena nguvu ambayo watu hawajaiona. Niliona marais wawili wanatambulishwa upya, akiwepo Ruto na huyu wa Uganda Yoweri Museveni. Wote hao wanatafuta kuwa assassinated, wanatafuta kuuawa. Ni kweli Ruto atauawa akiwa madarakani au ni kweli Museveni atauawa na watu wanaomtafuta? Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea Uganda. In the country of Uganda there is something that is going to happen soon, because I saw people, they are approaching against this Yoweri Museveni and they want to overthrow him. Wanataka kumpindua kwa namna fulani. Wakishindwa kumpindua, wanatega mazingira ya kumassassinate, ya kumuua. Kwa sababu kuna nguvu ambayo Mungu anaenda kuwatambulisha kwamba yuko na watu hawa, kutakuwa na vita, lakini tuwaombee ili yasitokee hayo mambo ambayo sio mazuri kwao, kwa sababu bado wana nafasi ya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika nchi zao. Ruto ataanza kupata nguvu, Mungu atamtambulisha mpaka watu ambao walikuwa karibu na yeye, watu ambao walikuwa wapinzani wa yeye wataanza kujumuika na kufanya kazi nao, na wale ambao walikuwa kinyume watalazimika kuwa pamoja na yeye, wapinzani na watu wengine. Lakini Mungu atashindana na watu wote ambao hata viongozi wa kileo waliopo Kenya ambao wanashindana na huyu kiongozi, Mungu atashindana nao kwa sababu Mungu bado yupo na Ruto. Haijalishi wanamtafuta aweze Fariki kabla hajamaliza muda wake aweze kupatwa na tukio ambalo litamuua atoke duniani, lakini mkono wa Mungu uko juu. Kuna mambo yanakuja tena makubwa mawili katika nchi hiyo ya Kenya. In the mighty name of Jesus, Mungu anapambana kuweza kuwasambaratisha watu wote wanaopanga mambo mabaya. Wametumia kila njia kujaribu kuvuruga maisha ya utawala wa huyu rais, lakini hawataweza kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Na Satanists katika nchi hii wanapambana kwa namna yote kugeuza image. Kama Elia alivyoitwa mtabishaji, basi ndivyo ambavyo wanatamani kumgeuza Ruto kuwa mtabishaji wa nchi ya Kenya. Lakini Mungu anaenda kupambana, na nimeona roho ya mauti na mwinda, lakini ataishinda vibaya in the mighty name of Jesus. Tunaona utambulisho wa namna nyingine ya vikundi vipya vya siasa ambavyo naviona katika mwaka huu vinakuja, utambulisho wa vikundi vingine ambavyo vinakuja kuleta hali fulani ya kisiasa. Kuna watu kadhaa kadhaa watainuka wakiwa na nguvu kwa sababu ya mambo watakayokuwa wanayasema. Lakini pia kuna utambulisho wa majina mapya ya vimbunga na matetemeko ambayo yanakuja katika ulimwengu huu kwa namna ambayo haikuwepo huko nyuma. Huu ni mwaka wa utambulisho. Kuna mambo ambayo foreign angels wanaeleta kuleta kutambulisha, yatakuja kama majanga na kuvuruga. Kwa maana hiyo kuna utambulisho wa njaa ambayo itatokea mazingira ya West Africa na itatokea mazingira mengine ambayo ni kama Malawi na vitu ambavyo vitakuwa vinasababisha, yani ni mtikisiko wa bei ya vitu na hali ya hewa ambayo itavurugwa. Watu waliopo ndani ya Tanzania wanatakiwa wajue shetani ana hamu ya kutambulisha njaa ili kuleta maanguko ya watu wengi katika imani. Njaa inapokuja watu wengi wanateteleka, wanaacha kumtafuta Mungu. Kwa watu wahifadhi vizuri chakula chao, kwa sababu mwaka huu njaa inachangulia na iona ulimwengu wa roho, kwa sababu ya yule farasi anayehusika na kuleta vitu kupanda bei. Pia kutakuwa na utambulisho wa fashion ambazo niliziona, fashion za mashetani ambazo haziwahi kuona. Yaani watu watakuwa wanavaa vichupi au niseme vikaptula vidogo kama boxer ambavyo kwa mara ya kwanza vikuonekana. Yaani watu they are going to be very naked, au watakuwa uchi tofauti na huko nyuma, like never, it has never happened, haijawahi tokea kwa namna hiyo. So Mungu akawa anaomba kwamba kuvunjia maadili, utambulisho wa fashions za uchi, fashions ambazo zipo kwa uchi utaanza kuziona hata katika nchi yetu ya Tanzania. Vitu vya ajabu vitaanza kuhalalishwa na watu watakuwa wakivaa uchi mno kwa namna ambayo shetani ametarget ili kuvuruga. Lakini pia utambulisho mpya wa aina ya kupiga kula, utambulisho mpya wa aina ya kupiga kula, naliona mitandao ya kijamii inaingia kusukwa kwa namna ya kuwatafutia watu mazingira jinsi ya ku attempt kufanya kula. Sijajua, lakini naamini kabisa hiki ninachokiona kitaanza kutokea, watu watakuwa introduced katika new way ya ku cast vote. Utambulisho mwingine ambao niliuona ni wa teknolojia ya marobot. Haya ni marobot ambayo yatatengenezwa kutoka ulimwengu huo. Hii teknolojia lengo lake ni kuwafanya watu wa akili zitegemee sana teknolojia kuliko kumtegemea Mungu, kiasi kwamba watu hawatakuwa na muda na Mungu. Mashine itaabudiwa, mashine itaabudiwa. Kuna utambulisho wa teknolojia ambayo haikuwepo huko nyuma. Inakuja kwa nguvu na lengo lao ni kuhakikisha watu wanaibiwa utegemeo kutoka kwa Mungu, waweze kutegemea teknolojia zaidi. Haya, hivi ni vitu vya kuombea ambavyo mashine itaabudiwa, mashine itaabudiwa, sanamu itaabudiwa. Hii ndio sanamu ambayo ilichaguliwa tangu wakati wa ufunuo. Lakini ninaona vitu vinatoka sehemu mbalimbali vinakuja juu ya nchi hii kwa namna ambayo ni plastic. Ni vitu ambavyo ni watu wanakula, lakini vina asili ya plastic, ni mbegu, ni vitu vya madukani, kwenye shop, kwenye supermarket.
Vitu vingi ambavyo vitakuwa vinauzwa vitakuwa vimebeba nguvu ya mauti, kwa lugha nyingine vitakuwa na sumu au vitakuwa vina ubora wa nutrients ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuombee sana. Nilisema siku ile lazima kila Mtanzania aweke agano la afya, kwa sababu afya ni muhimu kuliko fedha. Kuna kitu kinakuja kushambulia afya kwa namna ambayo haijawahi kuwepo huko nyuma. Mwaka huu afya itaanza kushambuliwa kwa namna pekee, magonjwa ya ajabu ajabu, sio moja, magonjwa ya ajabu ajabu, wala sio aina moja ya ugonjwa. Kwa hiyo tuombee sana, kwa sababu Mungu aliwaahidi watu wake, kwa sababu ni mwaka wa neema. Mungu anapotambulisha mambo mazuri na shetani anakusudia kutambulisha mambo mabaya. So tunakwambia side effect ya mwaka huu, kama ni mwaka wa utambulisho, shetani anatambulisha ni kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue. Lakini pia niliona mapepo mengi yanatoka kuzimu kwa ajili ya kufunga ndoa na wanadamu. So kuna utambulisho wa vikundi vingi ambavyo vitakuwa vina support single mothers, watu ambao wanaishi wao kama wao, na watakuwa supported, na itafika hatua ambayo hata wapendwa, hata watu ambao wanamjua Mungu watalizika kukaa pasipo kuolewa ili waweze kupata hiyo misaada, lakini na hizo support itakuwa ni life zaidi yenye nguvu kuliko kuwa kwenye ndoa. Ndoa litaanza kuchukuliwa na kujadiliwa. Shetani anaitambulisha ndoa kwa namna nyingine, hasa 2025, kwamba ndoa ni tatizo na watu afadhali azae awe single kuliko kuwa na kuliko kuwa katika marriage, kuliko kuwa katika marriage. So kuna anti-marriage spirit yenye nguvu sana imetoka kuzimu, inakuja kijamii, lakini pia inakuja ulimwengu wa roho. Kutakuwa na mapepo mengi ya kuwaua watu kwenye ndoto, mapepo mengi ya kuwaua watu kupitia vitu wanavyofanya na waganga, mapepo mengi yatakayoingia kupitia mitandao ya jamii. Kuna njia nyingi ambazo wanazitumia ulimwengu wa roho, lakini nimeona jeshi linafumuka kutoka kwenye bahari, linafumuka kutoka kwenye makaburi, linafumuka linakuja kwa ajili ya kumarry human being. Wanataka kuwe na namba kubwa ya watu ambao ni humanoid, watu ambao sio wa kawaida, they are just not normal human being. Lengo ni kuharibu marriage institution. Taasisi ya ndoa inaenda kuingiliwa kwa namna ya ajabu sana, kuanzia watu wenye nafasi mpaka watumishi wa Mungu, na kutakuwa na vita kubwa ya watu hata ambao wanafunga ndoa kuachika. Ndoa nyingi ambazo zilikuwa zimefungwa zitaenda kuachika, na kutakuwa na hali fulani ya kuintroduce mapenzi ambayo au yalikuwa yameanza kidogo, yatakuwa introduce kwa nguvu sana. Mabinti wengi niliwaona wakitamani kuishi wao kwa wao kwa kusagana na vitu vingine ambavyo itakuwa ni kama kitu ambacho shetani anakitumia. Kama mtu anataka umaarufu au anataka hali fulani ya kuinuliwa huko duniani, basi atumie staili fulani ya mapenzi ambayo haihusishi ndoa. So anti-marriage spirit inaenda kuwa promoted kwa namna ya pekee mwaka huu. Huo ni utambulisho ambao shetani anajaribu kutambulisha kwamba ndoa ni tatizo, na hata viongozi wengine wa dini wataongea kwa wazi. Wengine ni watu maarufu ambao walikuwa wanamcha Mungu wakakengeuka, wataanza kuongea kinyume na ndoa. Ni kama swala la ndoa litaanza kutambulishwa kwamba ni tatizo na halifai kama ambavyo ilikuwa linatazamwa, na itaonekana kabisa kuna mijadala mikubwa hata walio wenye ndoa, jinsi ya kuwa na polygamy system, namna ya kuwa na mfumo ambao watakuwa na mke zaidi ya mmoja. Itakuwa ni kitu ambacho kinajadiliwa kwa nguvu na kinakuwa pushed kiweze kutokea 2025. Kumbuka nasema ni mwaka wa utambulisho, lakini kuna vitu vingine ambavyo shetani anavikusudia vitambulisho, ni kama hivi ninavyosema, vinahitaji kuomba. That's why the year of prayer ni mwaka wa maombi. Tunatakiwa tukae kwenye maombi kwa sababu ni utambulisho. Lakini katika huu utambulisho Mungu anatupa neema. Anasema katika Zekaria 12:10, nitawamwagia roho ya maombi na neema. Unapomwagiwa roho ya maombi ujue kuna neema inakuja. Rabohuza ikoriba ya samlatus. Kwa kuna watu wengi ambao pia Mungu atawapa neema kwa upande mwingine wa pili mzuri, kwamba wataanza kutambulishwa viwango vingine vya maombi ambavyo hawakuwahi kuwa navyo. Ni kwa sababu ya ever increasing grace, neema inayozidi ambayo inakuja, ambayo Mungu ameikusudia iweze kufunuliwa kwa kasi, kwa sababu ya time ambavyo imekuwa short. Time is running out, na muda ni mchache mno ulimwengu wa leo. Mungu anataka Kuweza kujidhihirisha kwa namna ya tofauti ambayo haikuwepo. Mzunguko wa kiroho, naliona malaika watakatifu wakishuka wakiutambulisha wakati mwingine kwa kuwatakasa watu na kuwapa nguvu ya ziada ya kufanya mambo makubwa ambayo hawakuyafanya huko nyuma. Niliona malaika wale ambao wana nguvu zaidi ya moto, na wale ambao wana nguvu zaidi ya habari, na wale ambao wana nguvu zaidi ya vipawa vya nguvu na uweza. Ori makara botaina samla lode na kesha. Kuna utambulisho wa hekima ya Mungu ya namna ambayo kama anavyosema katika Waefeso, huu ni mwaka wa utambulisho. Kutakuwa na utambulisho wa neema ya ajabu sana. Naliona nguvu inatoka Tanzania inakwenda Kenya, na nguvu inatoka Uganda inakuja East Africa nzima. Kuna mtumishi mmoja nilimwona ambaye ni kati ya watu ambao Mungu anaenda kuwainua, yuko ni mtume, anafanya kazi kubwa Uganda na ana kusanyiko kubwa. Mungu anaenda kuinua utambulisho wa kitume. Kuna the prophetic grace ambayo ni apostolic, neema ya kinabii ambayo ni imekaa kitume, inaenda kutambulishwa kwa namna ambavyo haijawahi kuonekana. Mafunuo, miracles, na namna ambavyo Mungu ataenda kufanya vitu vya pekee ambavyo havikuonekana huko nyuma, na influence ya watu wa Mungu kifedha na kiumaarufu itakuwa juu mno, na watakuwa na command, watakuwa na nguvu ya kile ambacho nakiamuru kutokea, na itafika hatua watapewa sauti, voice, watapewa sauti ambayo itakuwa na nguvu kubwa mno ya kuwafanya watu wengi wamfuate Yesu kwa lazima. In the mighty name of Jesus, pokea neema ya kuwa kati ya watu hao. Ori masodo bokonda riataya ale la uche imbareba. Sante wa Mungu. Mungu wangu najuaya, Mungu wangu nasemaya. Hiyo utambulisho wa kipepo ambao unakuja kwa namna mpya ya mfumo wa theolojia. Kutakuwa na utambulisho wa kipepo kwenye theolojia. Naona mapepo yanaingia kwenye vyuo vya Biblia, yanatambulisha namna mpya ya kuitafsiri Biblia ili kupunguza moto na kuwafanya wachungaji wengi waweze kuwa katika nguvu ya uchafu, lakini waweze kuwa katika nguvu ya ushirikina, lakini waweze kuwa katika nguvu ya dini. Wakati wowote dini inapozaliwa ni utambulisho wa kwamba roho ya uchawi imewakamata watu wanaomfuata Mungu wafuate mfumo ambao wanafikiri ni wa kimungu, lakini ni mfumo uliorogwa, kama Paulo alivyowaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Who has bewitched you? Kuna mfumo, ujihadhari sana na vyuo vya Biblia. Kuna mfumo wa kipepo unaenda kutambulishwa kwa namna ambao uko very sophisticated, hautagundulikana kirahisi, lakini unakuja kuzima moto na kuwafanya watumishi wengi waanguke kimaadili, lakini watumishi wengi wapoteze purpose, wapoteze kusudi ambalo Mungu aliwaachia, na wengine kuamini imani zidanganyazo, kama anavyosema katika Timotheo ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa na masikio ya utafiti wakijaribu kusikiliza mafundisho ya mashetani. Mungu alinionyesha mafundisho ya mashetani yapo kwenye vyuo vya Biblia na yanaendelea kusukwa zaidi na kutambulisha Biblia kwa namna nyingine, kiasi kwamba kutakuwa na debate ambazo zitawini na kushika mioyo ya watu wakiamini kwamba ni usomi, kumbe wamepotoka, ili kuzima na kumzimisha Roho wa Mungu asiweze kufanya kazi kama vile walivyoitwa. Be warned, utake tahadhari, take caution, uwe cautious kwamba kuna kitu kinazaliwa kwenye vyuo vya Biblia, kuna masomo na kuna nani zinatambulishwa kwa namna ya kuzima moto wa Roho Mtakatifu ili shetani apambane na uamsho kwa njia hiyo. Lakini itafika hatua ambayo ni kama mtu kama hajasoma hivyo vyuo, ni kama hana sehemu wala hana nafasi ya kufanya kazi ya kikanisa au taasisi ya kidini kihalali. So tuombe kwa ajili ya eneo hilo ili Mungu aweze kuvuruga na kuleta moto. Haijalishi watafanyeje, moto hautazimwa, maana anasema watawaka pamoja wala hapana atakayeweza kuwazima. Leponogo soko. Utambulisho mpya wa ujambazi ambao utakuja kwenye mwaka huu kwa namna ambayo watu watakuwa wanapotea kwa namna ajabu ajabu ambayo inatokana na sacrifice ambazo zinafanyika. Mtuombee utambulisho mpya wa kijambazi ambao unaliona unakuja kwa namna pekee. Lakini pia Heribotani mohoza na maonda ripotaina laple kusnaina.
Utambulisho wa aina urembo ambao utaleta magonjwa kama kansa na vitu vingine. Ni vizuri sana ukajua shetani na ukamata urembo. Kuna urembo unakuja utambulishwa na watu wataurukia na watu wataunani. Utambulisho wa urembo kwa habari ya viungo kama hips, kama chest, nini surgery ambazo zinafanyika kwenye nyuso. Kuna vitu ambavyo vitaanza kuwavuta watu, kuwavuta watu, kuwavuta watu. Vingine watu vitatokea kwa operation, vingine vya kupakaa. Ujihadhari na urembo unaochukua. Kuna magonjwa naliyaona yanaletwa. Na hivi vitu vitakavyotambulishwa vitakuwa na mvuto ili kuwafunga watu katika huo uharibifu. Lakini pia kutakuwa na utambulisho upya wa kutumia sehemu za siri kwa ajili ya ulevi. Yaani ulevi wa ajabu ambao watakuwa wanatumia watu viungo vya haja kubwa na vya haja ndogo kwa ajili ya kulewa. Let's say kwamba huyu ni mwanafunzi au huyu ni mtu ambaye hana uhuru wa kulewa. Kuna hali ambayo wana introduce ya kutumia viungo vya sehemu za siri kuleta huu ni utambulisho wa ulevi mpya ambao watu watakuwa wanatumia viungo vya sehemu za siri. Karabara pata yosoba ramosha ripa karapa yodomotesi aimberiba roma robotaira. Tutaendelea wakati mwingine niongelee utambulisho wa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wamejificha. Utambulisho mpya kama alichokifanya kiboko ya wachawi kuanza kuwasema wengine. Sisemi ni nzuri au ni mbaya, lakini kuna hukumu inakuja ya kuwatambulisha wengine upya ambao walikuwa wanaonekana wazuri wakaanza kuonekana wabaya. Na utaona kinachotokea ni kwamba kutakuwa na vurugu nyingi katikati ya watumishi maarufu, kwa sababu wengi wanatumika kwa ajili ya umaarufu na fedha. Wengi hawatumiki kwa ajili ya kumpenda Yesu. Wengi hawatumiki kwa ajili ya kuwa na msalaba wa kuwavuta wengi kwa Yesu. Wengi wameinuliwa, hawajui wameinuliwa kwa ajili ya kuwavuta wengi kwa Yesu. Wanawavuta watu na kuwafanya mateka. Utambulisho wa vitu vingi vingi ambavyo vinatambulishwa na viongozi wa kiroho kuwafanya watumishi wa Mungu au kuwafanya wafuasi wao kuwa mateka wao, ni kitu ambacho kitawafanya wengi waanze utambulisho vibaya, kwa sababu Mungu anajaribu kuwavuta watumishi kutubu waweze kurejea katika msingi ambao watamtambulisha Kristo, sio kujitambulisha wao kwa watu. Lakini shetani anatengeneza kwa hila kubwa sana makanisani kwamba watu waanze kujitambulisha wao kwa watu kuliko kumtambulisha Yesu. Huu ni mwaka wa utambulisho. Mind you, unatambulisha kitu gani? Shetani anapanga vitu hivi. La mwisho kwa leo kwamba kuna utambulisho wa movement ya kiroho kwa wanafunzi wa vioni mpaka huko chini. Mungu ataanza kuinua uamsho na watumishi wengi watakao kuwa wanaamka kwa namna iliyo sahihi wataleta uamsho kwa vijana. Lakini vivyo hivyo utakuwa na vurugu nyingi za vijana kutambulishwa kwa namna nyingine. Wana mapepo yanajaribu kuwatafsiria vitu ambavyo ili walete vurugu. Niliona kwenye nchi ya Uganda, niliona kwenye nchi yetu hii na nchi kama ilivyotokea Kenya mwaka jana. Kutakuwa na utambulisho wa vitu ambavyo vitawafanya watu waanze kugoma kufanya vitu vingine. Shetani amejiandaa kuitambulisha nchi katika kitu ambacho kitaleta chaos na commotion, kitu ambacho kitaleta majanga na ukorofi na kuondoa utulivu. Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. You are blessed. Usisahau kuombea eneo la afya, usisahau kuombea eneo la kiongozi wako wa kiroho. Anakutambulisha nini kanisani? Anajitambulisha yeye, anatambulisha dhehebu lake au anatambulisha Yesu? Kama tumeona Magembe ameondoka TAG, ni kwa sababu makanisa ya makubwa no matter yalianza vizuri. Sasa mfumo wa kutambulishwa yao, Mungu atatumia hata watu kama wazee namna hiyo wanaondoka. Umeona, wanaanza huduma. Imagine ametumika miaka 50, Mungu anamnyanyua, anamtoa kwenye kanisa ambalo limekuwa likijitambulisha lenyewe. Mungu anataka sasa makanisa yetu mazuri ya Kipentekosti Yarudi kumtambulisha Yesu na kukataa hali ya dini na kuwafanya wengine kuwa waovyo, wao kuwa bora. Hakuna walio bora, walio bora ni wale walio takatifu. Roho ya udhehebu na udini inaenda kuvunjika kwa sababu Mungu amechoka viongozi wa kiroho, maaskofu na baba zetu wengi ambao wamekuwa wakijitambulisha wao na kutambulisha dini na madhehebu yao. Mungu anaenda kuwa crush na kuwavunja. Huu ni wakati wa utambulisho wa damu ya Yesu na uamsho wa nguvu ya ufufuo ambayo Yesu alitaka izidi sana. Neema imezidi, ita overtake roho ya dini, ita overtake roho ya udhehebu. Wewe uliyekaa kidhehebu, sio muda Yesu anaenda kukuacha, kwa sababu Yesu hatatumia watu wanaokaa kidini. Kumbuka, dini ndio chanzo kikubwa kilichomfanya hata Yesu auawe. Dini inazuia uamsho. Hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za uamsho. Let me say kwa emphasize zaidi, kwa msisitizo zaidi kwamba roho ya dini inaenda kushughulikiwa. Mungu anaenda kutambulisha vijana na watu wengine, hata wazee, kama ambavyo Magembe ambavyo ametambulisha kwamba ametoka na uozo ambao umekuwepo, Mungu hata uvumilia tena. Huu ni wakati ambao hapendi mtu yeyote apotee, bali wote tufikirie toba. In the mighty name of Jesus Christ, salam salam. This is Heaven on Earth LGM. Oh, ni mtumishi wako mtu wa Mungu Deo Njeni Mwasambamba. Tufuatilie tena katika nabii za 2025 kwamba 2025 itakuwa ni mwaka wa aina gani. Huu ni mwaka wa utambulisho. You are blessed. Kwa neema izidio, Mungu akufunike. Amen.